Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo jioni ya leo. Ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye Darubini ya Channel 1. Dakika ni 30 ni kupasha yaliyojiri humu nchini, na taarifa ni nyingi tulizokuandalia, ikiwemo taarifa kuhusiana na Marastafari ambao wanasema kwamba marufuku ya bangi humu nchini inakiuka haki zao za kuabudu, kwani wanatumia bidhaa hiyo kwa sababu za kiimani. Ni taarifa ambayo tumekuandalia hapa jioni ya leo, pamoja na taarifa nyingine tu ikiwemo kikao ambacho kinaendelea katika bunge la Seneti kuamua hatma ya gavana wa kaunti ya Wajir. Kwanza kabisa, hebu tupate vidokezo kisha tusonge mbele. Hatma ya gavana wa Wajir Mohamed Abdi sasa imo mikononi mwa bunge la Seneti. IEBC kupinga uamuzi wa mahakama kuu kuhusu idadi ya makamishna wake.
Members of the Rastafari Society of Kenya or persons professing the Rastafari faith be exempted from criminal liability for their private growth, use of marijuana or cannabis.
Na chama cha Marastafari cha shinikiza utumizi wa bangi uhalalishwe. Karibu mtazamaji kwa taarifa hiyo pamoja na nyinginezo ambazo tumekuandalia hapa kwenye meza yetu ya Darubini ya Channel 1. Kumbuka tunakupa fursa ya kufuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter at KBC Channel 1 na at Betty Gatonye. Vile vile unaweza pia kufuatilia taarifa hizi mubashara kupitia mtandao wa Facebook. Karibu, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Ann Wangechi. Na kwanza na taarifa zetu jioni ya leo mtazamaji, tutaelekea katika bunge la Seneti ambapo kikao cha kuamua hatma ya gavana huyo kinaendelea katika bunge hilo, ambapo kitakuwa kikiamua iwapo Mohamed Abdi atasalia kuwa gavana wa kaunti ya Wajir. Hebu tazama. Tunastahili kuwa tukielekea katika bunge la Seneti.
Speaker, the fortunate thing that you will notice is that there is a unanimous agreement across the country, wherever you move in this republic, Mr. Speaker, that devolution was the right thing to do. However, Mr. Speaker, we must guard that gain so jealously, bearing in mind that many of the citizens of this country at this point in time are disillusioned with the promise of devolution 8 years down the line. Because you could remove the name of Wajir County from this report and insert any other county, any of the 47 counties, and you'll find all of these issues that are being raised by the County of Assembly to be true, if not worse, of the state of devolution in our various county governments. Therefore, Mr. Speaker, the question that
Na mtazamaji, hapo ni katika kikao ambacho kinaendelea sasa hivi katika bunge la Seneti kuamua hatma ya gavana Mohamed Abdi, gavana wa kaunti ya Wajir. Baada ya taarifa hizi tutakuwa tukirejea katika bunge la Seneti ili kufuatilia mazungumzo na mjadala unaoendelea katika bunge hilo ili kuweza kujua hatma ya gavana huyo wa kaunti ya Wajir. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tuangazie masuala mengine ambapo tume huru ya uchaguzi humu nchini imejiunga na makundi ambayo yamekosoa uamuzi wa mahakama kuu juma lililopita ulioharamisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 kupitia mchakato wa BBI. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alikosoa uamuzi wa jopo la majaji watano kwamba tume hiyo haikuwa na idadi ya makamishna wa kutosha wakati wa kuidhinisha sahihi za mchakato wa BBI. Tume hiyo sasa inasema itawasilisha rufaa ya kupinga uamuzi huo. Tazama.
Jopo la majaji watano liliamua kwamba tume ya IEBC haikuwa na makamishna wanaohitajika kikatiba wakati ilipoidhinisha sahihi milioni 5 na kupokea kielelezo cha mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 kutoka kwa kamati ya BBI. Hata hivyo, tume hiyo inataja uamuzi huo kuwa tisho kwa utendakazi wake. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati akitaja uamuzi wa mahakama kuu wa mwaka 2018 kwamba idadi ya chini zaidi ya makamishna wanaohitajika kwa tume hiyo ni watatu.
So what we are saying as a commission is that there are two conflicting judgments, and it's only a court of appeal which should be able to throw light as to which judgment in law should suffice for purpose of the commission.
Juma lililopita mahakama kuu ilisema kwamba swala msingi sio kuhusu katiba ila ni kifungu kinachoitaka tume hiyo kuwa na angalau makamishna watano wanaohudumu.
And I like to appeal to the judges or any other person holding office to respect offices. It costs you nothing to address the president in his proper title. Just as the way it will cost us nothing to call you justices and all that.
Tume hiyo sasa inajiunga na makundi mbalimbali ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu ambayo yamechapisha ilani za kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo. Chama cha ODM ambacho ni mshikadau mkuu kwenye mchakato wa BBI pamoja na kamati kuu ya BBI ikiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru na kiongozi wa wachache bungeni Junet Mohamed pia wanatarajiwa kuwasilisha rufaa dhidi ya uamuzi huo. Kwingineko, vuguvugu la vijana pia limekosoa uamuzi huo wa mahakama likisema mahakama kuu haikutilia maanani maslahi ya vijana. Vuguvugu hilo linadai majaji hao wamezindua vita vya kibinafsi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta.
They came out as a people who live in utopia. They have no idea of what is Kenya and don't care what ails Kenya, or put in a different manner that judiciary is a state within Kenya or a parallel state to Kenya.
There is no any section ya katiba ya Kenya ambayo Wakenya hawawezi wakabadilisha. Kwa hivyo ndivyo tunaona wale majaji kwa ule uamuzi wao ni kama kwamba walikuwa na fitina na mtu fulani, wakachukua ile fitina yao wakaigiza katika document ya BBI.
I don't know, you as the Nairobi County.
Na wakati mdahalo kuhusu uamuzi huo ukishika kasi, Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini linaitaka serikali kuu kushauriana na idara ya mahakama ili kukomesha kile kinachoonekana kuwa ushindani kati ya tanzu hizo mbili za serikali.
The political leaders from across different divides desist from dividing Kenyans. Two, we urge the executive and the judiciary to engage in harmonious processes that enhance the discharge of their actions. While respecting the doctrine of separation of powers, we urge the executive to set a sustainable precedent in obeying court orders.
Tukiachana na taarifa hiyo, kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kimeshuka hadi asilimia 3.5 baada ya watu 72 kuambukizwa ugonjwa huo kutokana na sampuli 2056 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Hata hivyo, wagonjwa wengine 10 wamefariki humu nchini kutokana na virusi vya korona na kufikisha 3,013 idadi jumla ya wagonjwa waliofariki kufikia sasa.
Kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kimeshuka hadi asilimia 3.5 baada ya watu 72 kuambukizwa ugonjwa huo kutokana na sampuli 2056 zilizopimwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Kiwango cha leo ni cha juu kwa kiasi ikilinganishwa na kiwango cha jana cha asilimia 3.1. Kufikia sasa watu 165,537 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza humu nchini mwaka 2020. Wagonjwa wengine 262 wamepona na kufikisha 113,874 jumla idadi ya watu waliopona ugonjwa huo humu nchini. Hata hivyo, wagonjwa 1036 wamelazwa hospitalini ambapo 108 wako kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Wagonjwa wengine 4815 wanauguzwa nyumbani. Idadi ya vifo kutokana na COVID-19 imeongezeka hadi 3013 baada ya wagonjwa wengine 10 kuaga dunia. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo chama cha Rastafari humu nchini pamoja na Mwendo wa Mbua almaarufu Ras Prophet wamewasilisha rufaa mahakamani kutaka matumizi ya bangi au marijuana humu nchini yahalalishwe. Chama hicho kinakosoa sehemu ya 3 ya sheria kuhusu mihadarati ambayo imeharamisha matumizi ya bangi, kikisema ni ukiukaji wa haki zao za kuabudu na kutumia bidhaa hiyo kwa sababu za kiimani.
Let's just converge here because of this, the sun.
Wakiwa wamevalia vilemba vya kupendeza na mavazi mengine ya kuashiria imani yao,
Haile Selassie the first.
wanachama wa kundi la Rastafari pamoja na Mwendo wa Mbua almaarufu Ras Prophet walifika kwenye mahakama ya Milimani kuwasilisha rufaa yao. Kupitia wakili wao Shadrack Wambui, wanachama wa chama cha Rastafari walifika mahakamani kulalamikia kile walichotaja kuwa ukiukaji wa haki zao.
Members of the Rastafari Society of Kenya or persons professing the Rastafari faith be exempted from criminal liability for their private growth, use of marijuana or cannabis. The use goes to the extent of the smoking, the eating, the drinking, the use or the burning of incense, or the bathing with marijuana.
Wanasema matumizi ya bangi au marijuana ambayo kwao ni sawa na sakramenti wanayotumia Wakristo yanawaunganisha na muumba wao. Wanasema sheria dhidi ya matumizi ya bangi ya mwaka 1994 ina ukatili na inawabagua watu wa imani ya Rastafari, ilhali katiba inatoa hifadhi kwa makundi yaliyotelekezwa likiwemo lile la Rastafari.
Under the Bill of Rights, 31 article allows every Kenyan to enjoy the rights that is entitled within the Constitution.
Their right to religion and their right to associate together in worship and in their submission to God, the Almighty Creator, as they take the sacrament, which is the holy herb, cannabis, as the law will refer to it, marijuana, kushungpeng, vela, and many other names that will refer to it.
Aidha, wanadai maafisa wa polisi wanyanyasa, kuwatisha na kuwakamata wenzao ambao wanapanda au kutumia bangi faraghani kwa sababu za kiimani.
There should be more emphasis towards research and also towards allowing the Rastafari to take the forefront of advising even the country.
And therefore, it is our expectation as members of Sheria Mtaani that moving forward, the court will breathe life to the private rights or the private rights of these members of the Rastafari Society of Kenya.
Children rights are them human rights. Children rights.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.
Taarifa hiyo kutoka kotini kuhusu Marastafari ambao wanataka uhalalishaji wa bangi humu nchini. Sasa ni wakati wa kuelekea kwenye mapumziko. Jonathan Jona unasema unatazama taarifa zetu ukiwa Oldekesi. Janti Janti unasema uko ndani ndani. Abid Wafula, Joseph Butorire pamoja na Maxwell Odhiambo, Roberto Roba, nyote mnasema mnatazama KBC Darubini jioni ya leo. Asante sana kwa muda wako. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi. Usiende mbali.
Je, unajua unaweza ukachukua bima ya mazishi? Chukua bima ya mazishi ili usiwe na mfadhaiko unapopatwa na msiba. Sera hii huhakikisha gharama zote za mazishi zinazingatiwa. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Kupata skiza tune hii, jiamini, dial star 811 star 397 hash.
Jiamini na ujikubali kuwa wewe kibinafsi. Ikiwezekana, cheza kama wewe, kwa sababu wengine wote wameshachukuliwa. Aliyesalia ni wewe mwenyewe, na kando yako hakuna mwingine. Inakufaa kucheza ngoma kiwewe, kana kwamba hamna yeyote anayekutazama.
Kuwa mabadiliko unayotaka kuona duniani, maana hamna yeyote anayeweza kukufanya kutojiamini bila ya ruhusa yako.
Ili kupata Skiza tune hiyo ya Jiamini, dial star 811 star 397 hash, star 811 star 397 hash.
Ishi kana kwamba ungelifa kesho, na ukumbuke giza haliwezi.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka, kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353. 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka, kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 awamu ya pili hii hapa. Chaguzi ndogo katika maeneo bunge ya Bonchari na Juja zitaandaliwa kesho. Tume ya uchaguzi IEBC inasema imekamilisha maandalizi ya chaguzi hizo zitakazoandaliwa kwa kuzingatia masharti ya kudhibiti msambao wa COVID-19.
Mikakati yote ya chaguzi ndogo za maeneo ya Bonchari na Juja imewekwa na wawaniaji wako katika harakati za mwisho kujitafutia uungwaji mkono. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, aliyekuwa katika kituo cha kuhesabu kura cha shule ya upili ya Mang'u katika eneo bunge la Juja, alitoa hakikisho kwamba usalama umeimarishwa kuhakikisha chaguzi hizo hazitakumbwa na vurugu.
Staff who will participate have been adequately trained. Got a briefing from the security team, and they have assured me that they'll take charge of security so that we don't have incidents like what happened in the previous by-elections.
Chebukati aliyeandamana na afisa atakayesimamia uchaguzi huo mdogo Justus Mbithi alisema uchaguzi huo utaandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kudhibiti COVID-19.
Anybody who doesn't have a mask, please don't come. Or get a mask first before you come to vote.
Miongoni mwa wawaniaji wanaotumaini kuchukua mahali pa marehemu Francis Munywa almaarufu Wakapee ni mjane wake Susan Njeri wa chama cha Jubilee, George Koimburi wa chama cha People's Empowerment, Anthony Kirori wa chama cha Maendeleo Chapchap na mwaniaji huru Zulu Thiong'o.
Ningeambia wakaaji wa Juja msiogope, dunia mzima imemulika Juja kuhakikisha ya kwamba utapewa haki yako ya kidemokrasia.
We have put agents in every polling center. We have put agents at the tallying center. We shall ensure every ballot casted is counted without any form of intimidation.
Katika eneo la Bonchari, afisa atakayesimamia uchaguzi huo Benson Ambuko alithibitisha kwamba kila kitu kiko shwari. Jumla ya watu 52,955 wamesajiliwa kupiga kura katika vituo 103 vya eneo hilo. Wakati huo huo, wawaniaji wa vyama vya Kenya Social Congress na The New Democrats David Ogega na Jonah Ondieki mtawalia wamekanusha madai kwamba wamejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, wakisema ilikuwa njama ya wapinzani wao ya kuwapotosha wafuasi wao.
I want to make it very clear and unequivocal that Onkeni John Ondieki is still in the race and is confident of winning this election.
And I believe they are having some phobia about my candidature, and that is why they are peddling such lies. And I would wish to state very clearly to the voters of Bonchari, I'm clearly in the race and a front runner for that matter.
Kiti cha Bonchari kilichoachwa wazi kufuatia kifo cha Oroo Oyioka kimewavutia wawaniaji 13. Kinyang'anyiro kikali kinatarajiwa kati ya Zebedeo Opore wa chama cha Jubilee, Teresa Bitutu wa chama cha United Democratic Alliance na Pavel Oimeke wa chama cha ODM. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.
Mtazamaji, sasa tuangazie za biashara, kisha hapo baadaye tutakuwa tukiangazia za spoti na kisha tujifunze lugha ya ishara. Bandari ya Lamu itaanza kutoa huduma zake kikamilifu mwezi Machi mwaka ujao baada ya kukamilika kwa ujenzi wa uwekaji vifaa kwenye magati mawili. Mnamo Alhamisi wiki hii, meli ya kampuni ya uchukuzi ya baharini ya Maersk inatarajiwa kutia nanga katika bandari ya Lamu na hivyo kuashiria uchukuzi wa meli kwenye mkondo huo wa bahari pindi itakapokamilika. Bahari ya Lamu itageuza Kenya kuwa kitovu cha uchukuzi wa baharini barani Afrika.
Meli aina za MV Cap Carmel na MV Seago Bremerhaven zitakuwa za kwanza kutia nanga katika bandari ya Lamu siku ya Alhamisi wiki hii, huku bandari hiyo mpya ikianza kutekeleza shughuli zake. Kulingana na kaimu msimamizi wa halmashauri ya bandari hapa nchini Rashid Salim, bandari hiyo ambayo ina urefu wa kina cha mita 20 na upana wa urefu wa mita 400 itawezesha meli kubwa zaidi kutia nanga bandarini humo ikilinganishwa na meli ndogo ndogo ambazo hutia nanga mara kwa mara katika bandari ya Mombasa.
So in that stead, we can actually take post-Panamax ships, bigger ships. Bigger ships means bigger volumes of cargo coming in. There's economies of scale. And so it will not be a competition exactly.
That we can accept the post-Panamax vessels, and it's designed to operate vessels carrying at least 12,000 TEUs compared with Mombasa, which has only a draft of 15, minus 15.
Bandari hiyo inatarajiwa kuhudumia maeneo ya kaskazini ya Ethiopia, Sudan Kusini, Zanzibar na Msumbiji ambayo kwa sasa yanategemea bandari za Djibouti, Durban na Salalah nchini Yemen.
The port itself, we should complete all the works, the three berths and everything, by November this year. We initially were to complete in October, but there's a slight delay.
As Kenya Railways are now planning, first of all, to construct the marshalling yard, the marshalling for trains evacuating cargo from the ships within the port.
Ili kuimarisha bandari ya Lamu, meli zinazotia nanga katika bandari hiyo zitapatiwa huduma ya uhifadhi wa mizigo bila malipo kwa muda wa siku 30 na kupunguziwa ushuru kwa hadi asilimia 40.
And this notice that is going to say is going to be published very soon. And at the same time, we have lots of series of meetings with the shipping lines. Some of them will be touring Lamu next week, and we're going to show them a facility.
Vishawishi hivyo vinatarajiwa kuchapishwa kufikia mwishoni mwa wiki hii. Serikali pia inajenga barabara mbalimbali ili kusaidia usafirishaji wa mizigo kutoka kwenye bandari hiyo.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, taarifa kuhusu uhalalishaji wa bangi humu nchini imeibua hisia mbalimbali miongoni mwa Wakenya. Lanchevin Moyomoyo, Zakari Odhiambo, Steven Zero, Brian Wamalwa na wengine wengi mmetoa maoni yenu kuhusiana na uhalalishaji wa bangi humu nchini, wengi mkisema kwamba hamuungi mkono hatua hiyo. Haya mtazamaji, nitakuelekeza katika eneo la Bonchari ambapo mwanahabari wetu Simon Achola amepiga kambi hapo. Simon, iwapo unanipata, ni yapi ambayo yanaendelea kwa sasa?
Themselves. So what you're
Je, matayarisho ya IEBC yamekamilika na ni yapi ambayo wakazi wa eneo hilo wanatarajia hapo kesho wakati wa uchaguzi mdogo utakaokuwa ukifanyika hapo kesho?
is that even if you find yourself. So let us, as we come to the
Naam, shukran sana Beatrice. Bila shaka maandalizi hapa katika eneo bunge la Bonchari yamekwisha kamilika, na sasa suala ambalo linatarajiwa hapo kesho ni kwamba takriban wapiga kura 52 wa hapa katika eneo bunge la Bonchari bila shaka watalizamia swala la kumchagua nani atakayekuwa mwakilishi bunge wao kutoka katika kaunti katika eneo hili la bunge hapo kesho asubuhi. Na inatarajiwa kwamba vituo vya kupigia kura vitafunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi na kisha baadaye kufungwa saa 11 kesho jioni. Na ninapozungumza nayo, ukiangalia hapa nyuma ni eneo la kupigia kura ama kituo cha kupigia kura cha Suneka Baraza Hall, na hapa ndipo basi walikuwa wanagawa zile vifaa vya kuweza kupigia kura na kuweza kuvisambaza katika Eneo bunge hili la Bonchari, na ninapozungumza na wewe hadi sasa shughuli hiyo imekamilika, na unachoona ni kwamba hapa pia ni kituo cha kupigia kura. Basi wanajiandaa tu makarani ambao watakuwa wanashughulikia swala hilo hapo kesho, ili kuhakikisha kwamba basi shughuli hiyo inaweza kuanza vema jinsi ilivyoratibiwa hapo kesho asubuhi. Bila shaka Beatrice, tunaweza liangazia swala hili na tutakuweza kupasha mengi zaidi hapo mwendo wa saa 3 na kesho asubuhi.
Asante sana Simon Achola kwa kutupasha ambayo yanaendelea katika eneo la Bonchari na jinsi matayarisho ya IEBC yanavyoendelea kuhusiana na uchaguzi ambao utakuwa ukifanyika hapo kesho. Na bila shaka Simon Achola akiwa katika eneo hilo atakuwa akifuatilia kwa ukaribu yale ambayo yatakuwa yakiendelea katika eneo hilo, na utakuwa ukipata taarifa moja kwa moja kutoka eneo hilo la Bonchari kwenye uchaguzi mdogo ambao utakuwa ukifanyika hapo kesho. Na mtazamaji, moja kwa moja tuelekee viwanjani ambapo bingwa wa dunia katika mbio za mita 5,000 Hellen Obiri alionyesha umahiri wake na kuibuka mshindi kwenye fainali ya wanawake ya mbio za mita 5,000 katika uwanja wa Nyayo, huku mkondo wa mbio za riadha za wanajeshi humu nchini ziking'oa nanga leo, ambapo unatarajiwa kuendelea hadi siku ya Jumatano.
Obiri aliyekuwa akishiriki mashindano hayo kwa mara ya pili msimu huu alizitawala mbio hizo tangu mwanzoni. Bingwa huyo wa dunia wa mbio za mita 5,000 aliongoza kundi la kwanza ambalo lilijumuishwa Joyce Chepkemoi na Sheila Chepkirui. Obiri alifika utepeni kwa muda wa dakika 15 na sekunde 22 mbele ya Joyce Chepkemoi aliyeridhika na nafasi ya pili, naye Sheila Chepkirui akimaliza watatu.
Bona leo mbio haijakuwa rahisi hivyo sababu tulikuwa na watu wenye wamekimbia vizuri, wako na uzoefu katika 5000 meters, but for me to win it's a big achievement for me sababu it's like nimeshinda ya 6 times now.
Katika fainali ya mbio za mita 10,000 kwa wanaume, Collins Koros alimpiku Albert Barkach na kushinda mbio hizo kwa dakika 28 na sekunde 39. Barkach alimaliza wa pili baada ya dakika 28 na sekunde 42, naye Abel Mutai akaridhika na nafasi ya tatu.
Nilikuwa natarajia nipate ushindani mkubwa kati yangu na Kandie ambaye pia ni mwenzangu kwa training, tumetrain naye kwa muda. Tukikumbuka hata wakati wa cross country mi nilikuwa namba 2 yake, so nilikuwa natarajia competition ya juu, lakini wakati nilisikia hata shiriki niliweza tu kujipea moral, ingawaje pia kuna mwenzangu nilikuwa najua haitakuwa kazi rahisi vile.
Katika fainali ya mbio za mita 100 kwa wanawake, Priscilla Tabuda aliibuka mshindi mbele ya Jane Chege na Agnes Mweni walioridhika na nafasi ya pili na tatu mtawalia. Mashindano hayo ambayo yatakamilika siku ya Jumatano yatakiandaa kikosi hicho cha KDF kujitayarishia katika mashindano ya kitaifa yajayo na pia kusaidia kamati kuchagua timu ambayo itawakilisha kikosi hicho. Daniel Mwendwa, Darubini Sport.
Na mtazamaji, kwa sababu ya muda naashiriwa kwamba hatutaweza kuwa tukijifunza lugha ya ishara hivi leo, lakini hapo kesho pia ni siku tutakuwa tukifanya hivyo. Asante sana kwa muda wako, imekuwa fahari yangu kukuletea Darubini ya Channel 1. Natumai umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Tukutane hapo kesho majaliwa. Tilio Marco anakuletea utabiri wa hali ya hewa. Anaitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Ann Wangechi. Usiku mwema.
Mvua, mtazamaji, inaendelea kupungua katika maeneo mengi ya nchi hususan nyakati za asubuhi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Rasharasha za mvua na ngurumo za radi Zinatarajiwa leo usiku katika maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na vilevile maeneo ya Rift Valley. Maeneo yanayozingira ziwa Turkana vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Kesho asubuhi vipindi vya jua vitatawala katika maeneo mengi ya nchi jinsi unavyoona kwenye ramani hii, lakini manyunyu ya mvua ya hapa na pale yanatarajiwa katika maeneo ya Nyeri. Nyakati za alasiri hali hiyo itabadilika, ambapo maeneo kadhaa ya nchi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Hali sawia inatarajiwa pia katika maeneo ya Nairobi, maeneo ya Meru na maeneo ya Nyeri. Maeneo ya kaskazini mashariki hadi katika mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 37 katika kaunti ya Garissa. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 23 na nyuzi 15. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi,